Nianze kwa kuwapongeza benki ya CRDB ambayo imewakilishwa vizuri sana leo kwa mchango mkubwa waliotoa katika maendeleo ya lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Mtanzania. Ni mara chache taasisi za kifedha zimekuwa zikidhamini masuala kama haya ya utamaduni na hasa yanayohusiana na masuala ya lugha ya Kiswahili. Imeonyesha njia kwa namna pekee sana, sisi kama serikali tunaipongeza. Sote tunajua jinsi benki hii ilivyokuwa na mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali za kijamii, kama jinsi ambavyo ameeleza kwa usahihi kabisa mchango wao katika miradi mbalimbali ya serikali. Serikali inaitambua benki ya CRDB, tunawapongeza sana kwa hilo. Nipende pia kutumia fursa hii kumpongeza Bi Rosemary Chambi kwa jinsi alivyojitoa kutunga kamusi hii. Nimepata kukaa China muda mrefu kidogo, mpata lugha ya Kichina ni suala la kupongezwa. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inakupongeza sana sana. Na sisi kama wizara tumekuwa tukipata wageni wengi tu wanaotoka China kuja Tanzania wakiomba misaada mbalimbali inayohusiana na lugha. Wakati mwingine imekuwa ni changamoto kwa kutokana na kukosekana kwa zana madhubuti na hasa kamusi. Nipende vile vile kutumia fursa hii kuwapongeza sana wachapishaji END Publishers. Kama nchi tumekuwa na changamoto kubwa ya wachapishaji. Moja ya changamoto kubwa wanazokutana nazo waandishi ni wachapishaji kutokuwa tayari kuchapisha kazi zao, na wakati mwingine gharama kubwa za uchapishaji. Lakini katika hili ni muhimu kuipongeza END Publishers kwa sababu ameonyesha ari. Si watu wengi wanaweza kudhamini wa kamusi ambayo labda soko lake halijulikani vizuri sana. Ninakumbuka wakati mmoja nikiwa bado mwandishi mchanga, niliwahi kwenda moja ya uchapishaji nichapishie kitabu changu. Kwanza, unafikiri una wateja wangapi? Unaweza kututajia ili kwa hakika tujue tuna soko kiasi gani? Kama mwandishi mchanga lilikuwa ni swali gumu, kwa sababu nilikuwa nachapa kitabu ambacho sikufanya utafiti wowote wa soko, market survey. Sikuwa na hakika nani mteja tarajali. Nilichokuwa najua tu, nilikuwa na maarifa kichwani ambayo nilikuwa nataka kuyawasilisha. Kwa hivyo kitabu kile kilishindikana kuchapishwa kwa miaka mingi, mpaka baadaye sana. Nakumbuka ilichukua miaka 7 mpaka kitabu kile kuja kutoka baadaye. Naamini Rosemary haukuulizwa una wateja wangapi. END Publishers wakakubali kuchapisha kamusi hiyo. Kwa hivyo niwapongeze sana END Publishers kwa jitihada hiyo kubwa ya kujaribu kuisukuma lugha yetu ya Kiswahili mbele. Kabla ya kuendelea, mabibi na bwana, ningependa nizungumzie kidogo mahusiano yaliyopo baina ya China na Tanzania. Nchi hizi mbili zimekuwa na mahusiano ya muda mrefu ya kirafiki toka wakati ama zama za waasisi wa mataifa haya. Sote tunajua mahusiano mazuri yaliyokuwapo baina ya muasisi wa taifa la Tanzania. Tunajua pia mahusiano mazuri yaliyokuwapo baina ya na muasisi wa taifa la China. Mahusiano ya China na Tanzania ni ya kindugu na ni ya muda mrefu. Na tumekuwa na namna mbalimbali za kuyaendeleza mahusiano haya.
Sisi kama serikali wakati wote tumejitahidi kuhakikisha mahusiano hayo yanashamiri na kustawi. Na kama mnavyofahamu, wakati wote serikali inakaribisha jitihada mbalimbali za wadau kushirikiana nayo. Jitihada kama hii aliyoifanya Bi Rosemary Chambi ya kuchapisha kamusi hii ya Kiswahili na Kichina ni moja ya jitihada ambayo sisi kama serikali tunaithamini sana, kwa sababu inasaidia katika kuendelea kuimarisha mahusiano mazuri yaliyopo baina ya Tanzania na China. Na kwa hivyo niendelee kukupongeza sana Bi Rosemary Chambi kwa kusaidia sisi kama serikali kuimarisha mahusiano hayo yaliyopo baina ya pande hizi mbili ambazo zimekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Na niseme tu kama serikali tunathamini jitihada za namna hiyo, na nitumie fursa hii kuviagiza vyombo mbalimbali vya serikali vinavyohusiana na lugha ya Kiswahili na hasa Baraza la Kiswahili la Taifa kuhamasisha jitihada kama hizi ambazo sio tu zinatupa kukieneza Kiswahili kwa mataifa mengine, lakini kuimarisha mahusiano tulionayo kama Waswahili, kama Watanzania na mataifa mengine. Rosemary Chambi si mtaalamu msomi. Tumezoea kamusi zinachapishwa na wataalamu wasomi wa vyuo vikuu, lakini yeye amethubutu na kufanya hivyo. Wako wataalamu wengi katika nchi hii wanaojua Kijerumani, wanaojua Kikorea, wanaojua lugha mbalimbali duniani. Kwa hivyo ni muda sasa umefika kwa Baraza la Kiswahili la Taifa kuwahamasisha wadau hao wengine bila kujali umahiri walionao, ili waweze kutoa kamusi si tu kwa maana ya kukiendeleza Kiswahili, lakini kuimarisha mahusiano tulionayo na nchi zinazohusika. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kamusi hii ni ya kwanza kama ilivyoelezwa vizuri na waliotangulia. Hakuna kumbukumbu za kuwapo kwa kamusi nyingine ya namna hii, na imeelezwa vizuri kwamba inatoka wakati mwafaka, wakati ambapo watumiaji wa lugha hizi mbili wameendelea kupanuka. Sasa hivi lugha ya Kichina inafundishwa katika vyuo vikuu vingi hapa nchini. Tunajua Kichina kinafundishwa Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM. Kichina kinafundishwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika vyuo vyake vyote Kichina kinafundishwa. Na ni dhahiri kama hatuna kamusi nyingine ya namna hiyo, moja ya changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo wanafunzi wetu ni kukosekana kwa zana inayowasaidia kujifunza lugha ya Kichina. Kwa hivyo kamusi hii ni msaada mkubwa kwa wanafunzi hao. Na kwa hivyo niwahimize wanafunzi ambao naona wamejitokeza kwa wingi hapa kupata nakala ya kamusi hii. Ni muhimu na itawasaidia katika kujifunza lugha hii ya Kichina ambayo mmekuwa mkifanya kozi zake katika vyuo vyenu. Nihitimishe kwa kusema sisi kama serikali tunakaribisha wadau mbalimbali wanaojitokeza kutusaidia katika jitihada zetu za kuieneza lugha ya Kiswahili. Na mnatusaidia sana kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inakamilika mwaka 2020. Katika ilani yetu tulisema tutahakikisha lugha ya Kiswahili inaendelezwa ndani na nje ya nchi na kutumika kama bidhaa ya soko na chanzo cha ajira kwa wataalamu na wapenzi wa Kiswahili. Hii mitano tumeitendea haki ilani yetu na hasa kipengele hicho kama vilivyo vipengele vingine. Katika miaka hii mitano wataalamu wengi wa Kiswahili wameajiriwa katika maeneo mbalimbali nchini na kwingineko, lakini tumeweza kukibidhaisha Kiswahili.